Yesu makofi. Kama ni kwa ajili ya Yesu unaweza kufanya zaidi ya hapo. Fanya vizuri, fanya vizuri, fanya vizuri. Fanya vizuri pia kwa ajili ya walimu ambao Mungu ametupa waliotangulia mahali hapa. You can do it better. Unaweza ukafanya vizuri. Weka tena, sijaona wanawake wenye shangwe waliochangamka wanaomwambia Yesu tunakushukuru kwa ajili ya wakufunzi hawa ambao umetupa. Haleluya. Kipekee kabisa ukiwa umesimama, moja ya baraka ambayo Mungu ametupa kwenye kizazi hiki ni kutupa watu wanaoweza kutuelekeza njia. Isaya 30 mstari wa 19 mpaka ule mstari wa 21 anazungumza na baadhi ya watu, anawaambia hata mkifikia mahali pa kupata chakula cha shida na maji ya msiba, manake mahitaji yao wameanza kuyapata kwa ugumu. Mungu anasema lakini walimu wako hawatafichwa. Alafu baadaye anasema macho yako yatawaona. Alafu baadaye anasema ukiweza kuwaona utasikia sauti nyumba yako ikikwambia njiani hii. Manake ukipata mwalimu una uhakika wa kupata na mengine kwenye maisha. Daudi anasema Bwana ni mchungaji wake naye hatapungukiwa na kitu. So kwa nini alisema hatapungukiwa na kitu? Ni kwa sababu ukipata mtu anaweza kufundisha, number one, hasa mtu ambaye ni wa moyo wa Mungu. Mungu anasema nitawapa wachungaji ambao wanaupendeza moyo wangu. Kwa hiyo wote hao umeona hapa kuanzia jana leo ni watu wa moyo wa Mungu. Na kingine ni kwamba Mungu ameweka ndani yao, ameweka neno la hekima na maarifa ambalo linaweza kukuvusha kwenda ng'ambo ya pili. Na naona umevuka katika jina la Yesu. Nasema tena naona umevuka katika jina la Yesu. Nasema tena naona umevuka katika jina la Yesu. Kama ni wewe, amina yako iwe kubwa kuliko ya jirani yako. So unapoona Mungu amekubariki na watu wanaweza wakakufundisha, it's a very big blessing. Na mimi namwamini Bwana Yesu ya kwamba tunavyozidi kuendelea mpaka tutakapohitimisha, hakuna atakayekuwa amebakia nyuma. Yaani hii movement tunakuwa tumevuka wote kwa jina la Yesu. Unaweza kukaa sasa, unaweza kukaa sasa. Namshukuru Mungu kwa ajili ya baba yangu Askofu Dickson Cornel Kabigumila pamoja na mama, na wameendelea kufanyika baraka kwenye maisha yangu, lakini pia namwamini Mungu ya kwamba wao pia wameendelea kufanyika baraka kwenye maisha yako. Haleluya. Niko hapa kwa muda mchache ambao nimepewa kwa neema ya Bwana kuzungumza kwa habari ya mwanamke ambaye Mungu anamtafuta au mwanamke anayetafutwa na Mungu. We have a lot and different kind of women. Tuna wanawake wa aina tofauti tofauti, lakini pia kwa tafsiri nyingine tuna aina nyingi za wanawake. Na mimi kwa muda huu ambao nimepewa nitazungumza mwanamke ambaye Mungu anamtafuta. Sikiliza, leo wakati nikiwa najiandaa nilikosa nguvu za kujiandaa mapema, kwa sababu kila nikiwa nikitafuta muda wa kumuuliza Mungu nafanyeje, nilikuwa sipati ile clarity ya kwamba tutazungumza kuhusu nini au tutajifunza kitu gani. Na kwa sababu tu sasa ile ualimu, na unajua kuna kitu wakati mwingine unatamani wewe kama mwalimu usaidie watu kwenye eneo fulani. So nikawa nimeandaa pointi zangu 10 sababu kwa nini unachelewa kuingia kwenye ndoa. Leo nilikuwa niwe mwalimu wa mahusiano hapa. Baadaye Roho Mtakatifu akaniambia, kijana wangu, nataka uende na kitu kingine. Nenda akazungumze na watu kwa habari ya mwanamke anayetafutwa na Mungu. Na nataka nisome maandiko machache sasa kabla sijakupeleka kwenye ujumbe. Kitabu kile cha Wimbo Ulio Bora sura ya 5 ule mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 7. Na yule anayeniwekea maandiko akiweza kunisaidia pia na Amplified. Nitaanza na tafsiri ya Kiswahili alafu baadaye nitasoma kwa Amplified. Wimbo Ulio Bora sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 7. Ukiweza kunielewa leo, nataka nikwambie Mungu atakupeleka mbali sana. Hebu sema kwa sekunde moja, Roho Mtakatifu nisaidie niweze kulielewa neno lako tena katika jina la Yesu. Sema, Roho Mtakatifu nisaidie nilielewe neno lako katika jina la Yesu. So tusome Wimbo Ulio Bora. Hii kitabu wengi wanakifahamu kama kitabu cha mapenzi. So wengi ukisema tu Wimbo Ulio Bora wanawaza mahusiano, wanawaza ndoa, wanawaza mapenzi. Lakini kuna kitu cha ajabu nilikiona hapa. Anasema naingia bustanini mwangu. Huyu ni bwana harusi alikuwa anazungumza. Anasema naingia bustanini mwangu, umbu langu bibi harusi. Yaani anaenda kwenye bustani ambayo anakaa umbu lake, anakaa huyo bibi harusi wake.
ambaye wanakusudia kuingia naye kwenye ndoa. So anazungumza, anasema nachuma manemane yangu na rihani, nala sega la asali na asali yangu, nanywa divai yangu na maziwa. Anasema kaleni rafiki zangu, kanyweni, naam nyweni sana wapendwa wangu. In fact alikuwa anazungumza bado hajaenda hapa, alikuwa hajaanza safari ya kwenda kwa hiyo bibi harusi wake. Alikuwa anakula tu, anajipanga, amebeba manemane ampelekee bibi harusi wake na rihani, lakini pia naye alikuwa amekula sega la asali, amekunywa divai, amekunywa na maziwa, amejiandaa kwenda kumuona bibi harusi wake. Angalia mstari wa pili sasa. Kanisa tusome wote kwa pamoja mstari wa pili anasemaje? Sasa kuanzia mstari wa pili kuendelea mpaka kule chini, huyu ni bibi harusi sasa. Wakati kule tumeona bwana harusi anajipanga akakutana na bibi harusi. Kwanza unaona bwana harusi amekula vizuri, amekunywa vizuri, alafu unaona pia amejiandaa, amebeba manemane, amebeba na vitu vingine ambavyo amembebea bibi harusi wake kama zawadi. So mstari wa pili, wakati bwana harusi anakuja, bibi harusi anasema na alikuwa nimelala, anasema lakini moyo wangu uko macho. So moyo wake uko sensitive, lakini mwili wake umelala. Angalia anamalizia anasemaje? Anasema sikiliza mpendwa wangu anabisha. So amelala, moyo wake unasikia mpendwa wake anabisha. Moyo wake unasikia bwana harusi anagonga kwenye mlango. Lakini mwili wake haujaamka uende ukarespond kwenye kile ambacho bwana harusi anataka kumwambia. So anasema anasikia bwana harusi anabisha, anasemaje? Nifungulie umbu langu. Na anaanza kumuita majina mazuri. Anamuita umbu langu, dada yangu maana yake. Anamuita mpenzi wangu, anamuita hua wangu, anamuita mkamilifu wangu. Anasema kwa maana kichwa changu kimeloa umande. So alikuwa amejiandaa, amekuja, kichwa chake kimeloa umande. Wakati anakuja amegonga muda mrefu. Unajua hii inaonekana ilikuwa ni usiku pia. So ni wakati ambao jamaa alikuwa anakuja, ni wakati ambao kulikuwa na baridi, na baridi ile unajua ya usiku inaleta kama umande. So ameloa umande. Anagonga, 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 bibi harusi haamki. Amelala. Hashtuki. Amelala. Takuelezea vizuri kule mbeleni. So anasema kwa maana kichwa changu kimeloa umande, nywele zangu zina manyunyu ya usiku. Mstari wa 3. Hebu tusome mstari wa 3, 1 2 3, anasemaje? Mbona msome kama wanawake wa nguvu? Hebu soma tena kwa sauti. Alafu Sasa unaona huyu mwanamama anaamshwa, anaanza kutoa visababu. Anasema mimi bwana nimeshajifunika na shuka na hapa nishavua nguo. Huo muda wa kusema niamke mpaka nije nikufungulie na hili baridi, kwa sababu msimu ulikuwa na baridi ndio linaloleta umande. So jamaa yuko nje anapigwa baridi mpaka nywele zimeloa umande. Anakuja amemletea vitu vizuri, amemletea manemane, amemletea vitu vizuri. Lakini yule bibi harusi yuko ndani anasema mimi nitaamkaje saa hizi? Yaani amelala, mwili umelala, lakini moyo wake anajadili moyoni. Anasema mimi nitaamkaje saa hizi? Hey, sasa hivi nimeshavua nguo, nishuke tena nianze kukanyaga chini ile baridi la kwenye sakafu. Nitakuelezea baadaye kuna aina ya watu hapa Mungu anataka watumie, ila mmekuwa watu wa visababu sababu. Mstari wa 4. Anasema mpendwa wangu aliutia mkono wake tunduni na moyo wake ukachomeka. Anasema na moyo wangu ukachomeka kwa ajili yake. Yaani jamaa akawa anapenyeza mkono kwenye kitasa cha mlango, tumia mbinu zote za kujaribu kufungua, ikagoma. Penyeza mkono, fanya kila alivyoweza, ikagoma. Fanya bidii za kufungua mlango, imegoma. Anasema alafu huyu mwanadada amelala, anaona hizo jitihada zote, anasikia hizo jitihada zote. Moyo wake unazidi kuchomeka kwamba kwa nini unachelewa? Amka, chukua wajibu. Lakini hachukui hatua. Mstari wa 5. Mstari wa 5 anasema nikaondoka nimfungulie mpendwa wangu. Sio kwa kuchelewa. Anaamka kwa kuchelewa, akamfungulia mpendwa wake. Anasema mikono yake ilidondoza manemane. Yaani kwamba alipofika pale kwenye mlango, kwenye kile kitasa, hapa anasema na vidole vyangu matone ya manemane penye vipini vya komeo. Maana yake alipofika kwenye mlango anagusa kitasa, kwa sababu jamaa alikuwa anahangaika kujifungulia mlango mwenyewe, na kumbuka alikuwa anakuja akiwa anasema kichwa chake kilikuwa kimejaa manemane. So aliacha hadi upako pale kwenye manemane pale kwenye kitasa cha mlango. Huyu mwanadada anaenda anashika, anagundua haya ni mafuta ya mume wangu kabisa. Hii ni manemane ya mume wangu kabisa, lakini muda huu jamaa hakuwepo. Angalia mstari unaofuata. Angalia mstari unaofuata wa 6. Anasema nalimfungulia mpendwa wangu, lakini mpendwa wangu amegeuka amepita. So amedelay mpaka yule bwana harusi ameondoka. Amedelay mpaka bwana harusi ameondoka. Kuna watu wengi mko mahali hapa, Mungu anataka akutumie. Mungu anataka akutumie kufanya mambo makubwa. Lakini kuna wakati unajivutavuta, una delay mpaka inafika mahali Mungu anagairi kukutumia. Anaamua kutafuta mtu mwingine. So anasema nimezimia nafsi yangu aliponena.
Nikamtafuta nisimpate, nikamuita asiniitikie. Mstari wa 7, very worse. Hali mbaya ambayo ilimpata ni mstari wa 7. Anasema katika kuzunguka zunguka amtafute ujamaa, walinzi wazungukao mjini wakamwona. Ilikuwa ni usiku. Anasema wakampiga na kumtia jeraha. Alafu anasema walinzi walindao kuta zake wakamnyang'anya shela yake. So shela yake ya harusi imepotea kwa sababu ya uzembe. Unajua angekuwa na mume wake wakati anazunguka zunguka asingenyang'anywa shela. Tunakwenda pamoja. Sasa niwekee Amplified sasa. Tuanze mstari wa pili. Niwekee Amplified tuanze mstari wa pili. Nataka nizungumze tabia za huyu mwanamama hapa kabla hatujaendelea mbele. Anzia mstari wa pili. Tabia ya kwanza ambayo nataka uishinde kama unataka kwenda mbali kwenye maisha na kama unataka kwenda mbali na Mungu. Watu wa Mungu, lazima ushinde roho ya usingizi. Anasema I was asleep but my heart was awake. Anasema a voice in my dream. So huyu jamaa alikuwa amekuja katika ndoto zake, akawa anamuita katika ndoto zake. Sikiliza, ni wanawake wengi mko hapa, ukilalaga Mungu anakuonyesha maono makubwa. Unaota umefungua kampuni kubwa. Na wengine mkikaa mnaniambia, "Pastor, Mungu alinipa maono makubwa. Mungu amenipa picha kubwa. Nikikaaga najiona nimekaa na watu wakuu." Wakati mwingine naweza kuota niko na rais wa nchi ya Tanzania au niko na marais wa East Africa. Naweza kukaa nikakutana kwenye ndoto nikaota nimekaa na watu wakubwa. Sikiliza, hayo mambo Mungu anayokuonyesha katika ndoto sio ya uongo. Kila ambacho Mungu amekwambia, huo mzigo mkubwa ambao Mungu amekuwekea ndani yako sio wa uongo, ila shida yako ni usingizi tu. Haujakubali kukaa chini na ushinde usingizi, ndio maana unaona hayo maono Mungu anayokuambia ni ya uongo. So anasema my beloved was knocking. Maana yake ni kwamba Mungu anafanya bidii. Anasema mara moja akiongea mtu asipojali anaongea tena mara mbili. Sema kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa sauti ya ujasiri, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kuanzia leo ninaikataa roho ya usingizi kwa jina la Yesu. Sema ninaikataa roho ya usingizi kwa jina la Yesu. Mungu anakupa mzigo wa kuamka ufanye utumishi fulani, lakini roho ya usingizi. Sikiliza, roho ya usingizi inaambatanaga na roho ya uzito. The spirit of heaviness, they go together. Na nataka ujue usingizi ni roho, lakini pia nataka ujue uzito ni roho. Isaya 61 ule mstari wa 3 anasema badala ya roho nzito atavikwa vazi la sifa. So uzito ni roho ambayo mtu anaweza akavikwa. Anasikia wito wa Mungu ndani yake. Umri unazidi kwenda, miaka inazidi kukimbia, lakini anasema labda nitaanza kesho, labda nitaanza kesho kutwa. Mungu anakupa msukumo, whether ni wa kuandika kitabu, whether ni wa kuimba nyimbo, whether ni wa kufanya jambo fulani. Unasikia huo msukumo ndani yako mpaka kiwango ambacho unasikia moyo wako unachomeka. Huyu ndugu ukienda mstari wa 3 anasema alikuwa anasikia moyo wake unachomeka. Maana yake ulikuwa unausikia wito wa Mungu na hayo maono ya Mungu kwa kiwango ambacho unasikia mpaka ndani unawaka. Unasikia mpaka ndani unachomeka. Kuna wanawake ukikaa nao hapa atakwambia Mungu amenipa mzigo kwa ajili ya watoto. Mungu amenipa mzigo kwa ajili ya watoto. Mimi ninaona kabisa eneo langu ambalo Mungu amenitia ni watoto, ila tunavyoongea mpaka leo tangu amewahi kusikia wito hajawahi kufanya chochote. Na umri unazidi kwenda. Miaka ikusubiri, siku hazikusubiri. Mwingine anasema pastor, Mungu alinipa maono makubwa, alinipa wazo la biashara la kuanza, na kila siku amekuwa anatafuta visingizio au kuna liroho tu la uzito limemshika, hataki kuchukua hatua kuendelea wazo la Mungu. Leo nataka baadaye tukiwa tunaomba kuvuta roho ya uzito ikuachilie kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, roho ya uzito niachie leo kwa jina la Yesu. Achia akili zangu, achia mwili wangu, achia fikra zangu kwa jina la Yesu. So anasikia Mungu anagonga, anasema my beloved was knocking. Open to me my sister, my darling. Mungu ametumia wakati mwingine na majina mazuri, amekuita kwa majina mazuri, amekuita kwa namna nyingi. So kuna mtu anaweza kawa yuko hapa, aliwahi kwenda kwenye kongamano fulani la wanawake, na siku hiyo akatoka akasema, pastor, leo nimemsikia Mungu. Alipokuwa anahudumu yule mtumishi wa Mungu, nikasikia Mungu ananiambia wewe eneo lako nini. Alisikia kabisa. Ila tunavyoongea miezi imeshapita, hakuna chochote alichofanya. Siku zinazidi kwenda, hakuna chochote unachofanya. Anasema my dove, my perfect one. Anasema for my head is drenched with the heavy night dew. My hair is covered with the dampness of the night. Angalia mstari wa 3. I had taken off My dress. How can I put it again? So alikuwa anasema ameweka nguo zake pembeni. Angalia, jambo la pili ili Mungu aweze kutumia, lazima ukatae visababu sababu. So kataa kuwa mtu wa kutoa visababu sababu. Mbali na ishu ya roho ya usingizi na uzito, kataa kuwa mtu wa visababu sababu. Kila muda Mungu anakuinua, anakuita kwa ajili ya jambo fulani, na wewe unaanza kutoa visababu ya kwamba mimi pastor, unajua kwetu kwenye familia yetu. Sikiliza, watu wa visababu ni wengi. Musa Mungu anamuita kila ambaye mimi nimeona kwenye Biblia wengi ambao Mungu alikuwa anawaita walikuwa ni watu wa kutoa visababu sababu. So Mungu anamuita Musa, Musa anaanza kutoa visababu. Anasema Mungu najua mimi Mungu nina kama siwezi, sio mzuri katika kuongea, nisaidie nipate mtu mwingine wa kwenda na mimi. Inawezekana kuna mwingine uko hapa visababu unavyotoa ni visababu vya umri. Anasema Mungu najua umri wangu ni mdogo. Na mwingine anasema Mungu najua umri wangu ni mkubwa. Yaani swala la umri ni kwa wote, wakubwa kwa wadogo. Mungu najua umri wangu ni mdogo. Mungu najua umri wangu ni mkubwa. Kuna mwingine visababu vyako ni issue ya jinsia. Unasingizia jinsia yako kwamba mimi Mungu atanipokeaje wakati haya mambo ni wanaume wanaweza kufanya. Kama uko hapa leo nataka ushinde visababu vya kila aina katika jina la Yesu. Mwingine inaweza ikawa unatoa visababu ya kwamba hujasoma. Mimi pastor unajua, au unamwambia Mungu najua kwetu hakuna mtu ambaye amesoma na mimi Mungu sijasoma, na hili swala unaloniambia Mungu umenipa maono makubwa yanatakiwa yaende mpaka nje ya nchi na sijasoma, itakuwaje? Sikiliza, kama Mungu amekuamini amekupa hayo maono, hakuna sababu inaweza ikakuzuia, as long as wa Filipi sura ya 4 mstari wa 13 haijaondoka kwenye Biblia ya kwamba nayaweza mambo mangapi yote katika yeye anitiaye nini nguvu. Pokea kuweza katika jina la Yesu. Pokea kuweza katika jina la Yesu. Nasema pokea kuweza kwa jina la Yesu. As long as Mungu anayewawezesha watu katika mazingira yote. Andika haya maandiko machache yatakusaidia kwenye swala la kukuwezesha. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 11. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 11. Wakolosai sura ya kwanza ule mstari wa 11 anazungumza kitu kwa habari ya kuwezeshwa. Niwekee Wakolosai sura ya kwanza. Tutarudi hapa. Tutarudi hapa. Watu wa visingizio. Ha? Na mwingine anaweza kuwa anamwambia Mungu sasa hivi sina nguo. Mungu amekwambia anza kurekodi hizo content uanze kutuma mtandaoni, unasingizia hauna nguo. Eti baba, huu msuko nilionao sasa hivi ndio msuko ambao nilikuwa nao wiki mbili tatu. So wakiniona nina msuko ule ule itakuwaje? Sikiliza, kazi sio ya kwako, atakuonaje? As long as umefanya kwa uwezo wako na uwezo wako umeishia hapo. Acha Mungu na yeye akusaidie kwa uwezo wake. Eh? Pastor, sina hela ya kwenda kufanya makeup ili nianze kufanya haya matangazo. Hela ya kwenda kufanya makeup. Hey, geukia jirani yako muangalie tu. Mwambie wewe vipi wewe? Hebu mwambie kwa kukasirika, mwambie wewe vipi wewe? Mbona unataka kututia aibu? Eti ile gauni langu jeusi kila mtu ameshalikariri. Alikwambia kila mtu amelikariri ndani, mimi mbona sijilifahamu? Watu wa visababu sababu. Wakolosai 1:11 anasema mkiwezesha kwa uwezo nini? So ukiwa unamuomba Mungu, kama Mungu amekutuma mwambie niwezeshe kwa uwezo wote. Niwezeshe kwa uwezo wote. Niwezeshe kwa uwezo. Maana yake ni kwamba hii sio tena kwa nguvu zako, hii sio tena kwa uwezo wako. Anasema bali ni kwa Roho wake. Asema Bwana wa majeshi. So unamwambia Mungu niwezeshe kwa Roho wako. Lakini sikiliza watu wa Mungu. Rudi pale kwenye kitabu cha ile Wimbo Ulio Bora sura ya 5 ule mstari wa 3. So lazima cha pili ushinde ni visababu. Acha kuwa mtu wa visababu. Kuna wengine mko hapa unasingizia ukoo wenu. Yaani hata sasa hivi tukiuliza sababu kwa nini hujafanikiwa, ni utaanza kutuambia baba yako akupeleka shule. Baba yako akukupeleka shule. So hatima yako ulimwachia baba yako. Unavyomsingizia mtu mwingine. Hii ndio ile issue ya Hawa na Adamu. Mungu anamuuliza Adamu, vipi? Anasema ni huyu mwanamke uliyenipa. Unajua cha kwanza kujua kwamba mtu ameanza kuondoka kwenye nafasi yake au umeanza kupoteza nguvu ya kuishi au kuishi kwa nafasi yako ni pale ambapo unaanza kuwapa wengine mzigo ambao wewe ndio unapaswa kubeba. Mungu anakuambia vipi, mbona hujafanya? Ni huyu fulani. Sasa hivi mwingine Mungu anakuambia vipi? Unamsingizia yule kijana ambaye alikupa ujauzito. Ni yule fulani ndio ameua ndoto zangu. Ndoto zako hazijafa. Sikiliza, ndoto zako hazijafa. As long as wewe bado unaishi, hizo ndoto pia bado zinaishi. Kama huyo mtu akaondoa pumzi ya Mungu ndani yako, alikwambia hajaondoa hayo maono ndani yako kwa jina la Yesu. Hajaondoa hizo ndoto ndani yako kwa jina la Yesu.
Hajaondoa ile kusudi la Mungu ndani yako kwa jina la Yesu. Ayubu anasema ikiwa bado ninaishi kwa harufu ya maji, ninaweza nikachipua tena. Na Mungu amekuleta mahali hapa ili uchipue tena kwa jina la Yesu. Amekuleta mahali hapa, hayo maono yachipue tena, kule kujiamini kuchipue tena, ule ujasiri uchipue tena, yale maombi yachipue tena, ile kujiamini kuchipue tena. Pokea kuchipuka kwa jina la Yesu.
Hama kwenye ukanda wa visingizio, nenda kwenye ukanda wa kumwamini Mungu. So twende pale mstari wa 4. Angalia mstari wa 4. Angalia mstari wa 4. Anasema, my beloved extended his hand through the opening of the door and my feelings were aroused for him. So huyu ndugu alikuwa anatumia jitihada nyingi za kuchokonoa mlango, kufungua aingie ndani. Na huyu dada anasema alikuwa anasikia, yani kuna mwingine atakwambia pastor, yani kuna siku uwepo wa Mungu ulinitembelea mpaka nikasikia hisia kabisa, yani nikasikia uwepo, nikajisikia kwa namna ya kitofauti. Lakini nambari alijisikia hivyo mpaka sasa tunavyoongea hamna kitu amefanya. So issue sio kwamba uwepo wa Mungu ulikuja kwenye ibada ukajisikia. Issue ni kwamba ulichukua hatua gani ulipomsikia Mungu. Ishara ya kwamba umemsikia Mungu vizuri ni kuona roho inakuingia alafu unasimama. Maana yake unachukua hatua. Ezekiel 2 mstari wa 2 anasema naye aliposema nami roho ikaniingia. Yesu maneno yake ni roho. So ukituambia ameongea na wewe lazima tuone kuna kitu kimekuingia na kikakusimamisha kwenye nafasi ambayo alikuwa anataka usimame. Bila hivyo hujamsikia Mungu wewe, au otherwise ndio ile roho ya usingizi na uzito. Angalia mstari wa 5. Angalia mstari wa 5. Anasema I arose to open for my beloved and my hands dripped with myrrh. Anasema in my fingers with liquid sweet scented myrrh. Anasema on the handles of the bolt. Sikiliza alichomwachia, yani huyu jamaa alikuwa amekuja, sikiliza, ni mtu amekuja akuoe. So unajivutavuta, umejivutavuta, umejivutavuta mpaka jamaa ameondoka. Alichokuachia ni message, umebakia na message. Alikuandikaga mtu wa Mungu, ninataka nikuoe. So ulichobakia nacho ni message. Jamaa alishaondoka. Ah, pastor, upendo uvumilia. Sikiliza, hata Mungu uvumilivu wake una mwisho. Kuna siku ambayo itafikia mahali atafunga mlango waliokataa kutubu mpaka hapo. Kwa heri. Angalia mstari wa 6. Angalia mstari wa 6. Anasema I opened for my beloved, but my beloved had turned away and was gone. Kuna wengine ninavyoongea mpaka sasa hivi hapa hasikii tena ule msukumo, zile shauku ambazo Mungu alikuwa anamwekea ndani yake za kutumika, za kumtumikia Mungu, za kutumiwa na Mungu, za kufanya mambo makubwa, zimefikia mahali sasa hivi hata tuongeeje hazipo tena. So ni kama tunamsukuma mlevi, hana hisia yote, hana tena shauku yote, hajiamini tena kwa ajili ya yale maono. Yaani hata ile sauti ya Mungu ameshaipoteza. Na mwingine labda ni kwa sababu umepitia aina fulani ya maisha mpaka imefikia mahali umepoteza. Nilikuwa nasoma historia, niliwahi kusoma kitabu kinaitwa God's General. Nikamsoma mama mmoja alikuwa anaitwa Maria Woodworth Etter. Huyu mama wakati Mungu anamuita alikuwa tayari ana watoto. Nadhani watoto kama sio wanne basi walikuwa ni 7. Alikuwa tayari ana watoto kama sio wanne nadhani ilikuwa ni 7. Ndio Mungu anamwambia ninataka nikutumie. Mama wa miaka 4 akakubali kupokea wito wa Mungu. Na leo ameandikwa kama general kati ya watu ambao walitembea kama mageneral kwenye huu ufalme na kwenye hii dunia, alikuwa miongoni mwao. Hakuna mazingira yanayoweza yakakuzuia kutumiwa na Mungu kama ukikubali. Ukikubali na kutii. Biblia inasema utakula mema. So shida yako sio mazingira, shida yako ni utii. My heart went out to him when he spoke. I searched for him, but I could find no. Anasema I could not find him. I called him, but he did not answer. Kwa hiyo kuna wakati umefikia hapa sasa hivi ulipofikia ni kama Mungu amenyamaza kuhusu maisha yako. Hata ufunge 5 kavu, hata ufunge siku 21 za masaa 12, unamwambia Mungu nifanyeje? Unamwambia Mungu nisaidie, Mungu nivushe hapa. So kuna wengine hapa mnachohangaika nacho ni kwamba majira yako ni kama vile yameshapita. Yaani sasa hivi unachostruggle nacho ni kama majira yako yameshapita. Ndio maana you are using a lot of strength. Unatumia nguvu nyingi na mbinu nyingi, lakini bado haupati matokeo unayoyakusudia. Lakini namjua Mungu anaweza kurejesha majira.
Nasema tena, mjua Mungu anaweza kurejesha majira. Mungu wetu yeye aliyeumba majira anaweza akaumba tena jambo jipya
kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Nasema kama ukikubali leo na kutii, Mungu anaweza akakupa nafasi nyingine tena kwa jina la Yesu.
So hapa anasema mstari wa 7. Niweke mstari wa mwisho wa 7. Nadhani wa 7 niweke Amplified Classic. Huu mstari wa 7. Niweke Amplified Classic. The watchman who go about, hizi sasa ni roho fuatilizi. So roho za ukoo, roho za kimaeneo zimeanza kumfuatilia huyu dada sasa, kwa sababu ule muda na majira ya Mungu ni kama imeshapita kwenye maisha yake. So sikiliza, kingine huko hapa, nataka uandike jambo lingine kama unataka kutembea na Mungu vizuri, sina roho ya kujivutavuta. Sina roho ya kujivutavuta. Wewe ni mtu wa kujivutavuta. Hata vyombo vya watu wawili nyumbani au cha kwako mwenyewe unaosha masaa mawili. Unaosha bakuli, unaenda unatulia kidogo. Unarudi unaosha sufuria, unaenda unatulia kidogo. Unarudi unaosha sahani, unaenda unatulia kidogo. Ni mtu wa kujivutavuta. Ingekuwa ni manabii wale manabii wale wangeita ibada ya kuvunja roho ya konokono. Maana yake ibada ya kuvunja roho ya kujivutavuta na kwenda polepole kwenye maisha. So manabii hapa sasa hizi angekuwa ameshakwambia sasa wale ambao wanataka roho ya konokono ivunjike kwenye maisha yao, kamata sadaka yako uje ujiunganishe na madhabahu. The watchman who go about the city found me. Maroho fuatilizi na maroho ya kifamilia na maroho ya kimaeneo yamempata. Anasema they struck me. Angalia, anaanza kutaabishwa. Unapoanza kutembea nje ya mapenzi ya Mungu au nje ya majira yako, sikiliza, utaanza kustruggle. Anasema they struck me, they wounded me. Maana yake haya maroho yanampiga na haya maroho yamemuumiza, yamemtia majeraha. Alafu anasema the keepers of the wall, anasema of the walls took my veil. Kwa Kiswahili kwambia wamechukua shela yake. So kuna mwingine leo tunavyoongea hapa ni kama shela yako ya harusi imeshachukuliwa tayari. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba hautaolewa bila kufanya spiritual warfare. You must fight. Alafu angalia, anasema sio tu wamechukua veil yake, wamechukua shela yake. Anasema they took my mantle from me. So lile gauni lake ambalo alikuwa amelitundika pembeni, sio tu kwamba lilikuwa limebakia pale, na lile gauni lake, ile manto yake ambayo Mungu alimpa ili aje afanyie maisha, ili aje aitumie kuendea hayo maono, na yenyewe pia wameichukua.
Sema ah! Kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Ninatangaza kila ambaye amechukua chochote kilicho cha kwangu kwa njia yoyote, na agiza kuanzia sasa, achie. Sema achie kwa sauti ya kishujaa, achie kwa jina la Yesu. Aliyechukua nafasi yangu, sema aliyechukua nafasi yangu, aliyechukua manto yangu, aliyechukua shela yangu, aliyechukua chochote cha kwangu, achie. Sema achie kwa jina la Yesu.
Na tutaomba vizuri kule mwishoni. Sasa mimi nianze sababu ya kwanza au jambo la kwanza. Nimesema mwanamke anayetafutwa na Mungu. Ezekiel 22 ule mstari wa 30. Mungu tunavyoongea katika siku tulizonazo, God is in the business of searching and finding for women who are capable to serve him. Watu ambao wanaweza wakamtumikia na kulitumikia kusudi lake kwa namna ya kitofauti kidogo. Kumbuka zama tulizonazo sio zama za kina Debora. So ukiwa kama Debora wa kizazi kile bado haitoshi, kwa sababu tuko kwenye zama ambazo Biblia inasema utukufu wetu ni mkubwa kuliko wa kwanza. So maana yake na aina ya watu ambao Mungu anawatafuta ni aina ya watu watakaotembea kwenye utukufu mkubwa. Na wakati mwingine hakuna utukufu mkubwa kama hakuna mambo makubwa. So Mungu anatafuta watu ambao wanaweza kuyaendea mambo makubwa, kwa sababu utukufu mkubwa umejificha kwenye mambo makubwa. Unaona, kwa mfano Mungu anamwambia Musa, mtanyamaza kimya leo na mtauona wokovu wa Bwana au utukufu wa Bwana. Lakini utukufu ulionekana baada ya bahari kupasuka. So kuna mambo ambayo yakitatuliwa kwa hekima ya Mungu na nguvu za Mungu, ndio kiwango fulani cha utukufu wa Mungu kinakuwa manifested kwa wakati huo. Sasa kitabu cha Ezekiel 22 mstari wa 30, naomba tusome wote kwa sauti kanisa. 1, 2, 3. Anasemaje? Huyu anayeongea ni nani? Sikiliza, huyu anayeongea ni Mungu. So soma tena vizuri, anasemaje? Miongoni, miongoni.
So Mungu anatafuta mtu kwenye hiyo familia yako uliyotokea. Mpaka sasa hivi tunavyoongea, hujazaliwa kwenye hiyo familia au kwenye huo ukoo kwa bahati mbaya. Umezaliwa hapo kwa sababu Mungu alikuwa na shida na mtu kwenye hiyo familia. Moja ya kitu ambacho kinaweza kuwazuia watu wengi wasitumiwe na Mungu, kuna kitu kinaitwa ufunuo wa damu na nyama. Mungu anapotaka kukutumia lazima ushinde kitu kinaitwa ufunuo wa damu na nyama. Unakumbuka wakati fulani Yesu alipokuja akauliza wanafunzi wake, anasema watu wanasema mimi ni nani? Baadaye akamwambia kuna wengine wanakuita wewe ni Yeremia. So kuna mwingine huko hapa amekwambia wewe unachoweza kufanya tu ni kuwa wale watu wa fashion, wale watu sijui wanaitwaje wale wana mitindo. Wale anavalishwa nguo alafu anaanza kupita anaekaeka vimiguu hivi. So amekwambia kwa sababu miguu yako sijui imekaaje, kwa hiyo amekwambia wewe unafaa zile za hivi. Na inawezekana sio wewe. Ila sasa wewe unasikiliza watu sana kuliko kumsikiliza Mungu. Wewe unaamini sana watu wanachokuambia kuhusu wewe kuliko ambacho Mungu amesema kuhusu wewe. Unakuja unasema pastor, wameniambia mimi ni goigoi. So unaamini sana na kuendeshwa na watu wanavyosema kuliko Mungu anavyosema. Wewe sio watu walichosema. Wewe ni kile ambacho Mungu amesema kuhusu wewe. Yesu alipouliza akaambia wengine wanasema wewe ni Elia, wengine wanasema wewe ni Yeremia. Hata kama wakikuita wakakufanisha na mtu ambaye ni maarufu, kama sio utambulisho wako kutoka kwa Mungu, kataa kwa jina la Yesu. Nasema kataa kwa jina la Yesu. So Mungu anasema, Yesu akasema wengine wanasema ni Yohana Mbatizaji, wengine wanasema ni Elia, wengine wanasema ni Yeremia, wengine wanasema ni mmoja wapo wa manabii. Angalia mstari unaofuata wa 15. Yesu akageuza kibao, akauliza wanafunzi wake, na nyie mnasema mimi ni nani? So kuna kitu Yesu alikuwa anatafuta hasa kutokea kwa watu wanaomzunguka. Lakini kingine, kuna aina ya ufunuo ambayo Yesu alikuwa anataka wanafunzi wake wamjue kwa namna hiyo, ambao walikuwa hawajai kumjua kwa namna hiyo. So Yesu akauliza nao, na nyie mnasema kuwa mimi ni nani? Angalia mstari wa 16. Walivyojibu ya kwamba watu wanasema wewe ni Yeremia, Yesu hakusema correct, alinyamaza. Hakujibu chochote. Na ishara ya kwamba anauliza na nyinyi mnasema mimi ni nani, maana yake ni kwamba bado hawajapatia yeye kuhusu yeye ni nani. Mstari wa 16 anasema Simon Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Angalia mstari unaofuata, mstari wa 17. Yesu akajibu akamwambia akasema, heri wewe Simon Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia jambo hili, anasema bali Baba yangu aliye mbinguni. So kuna aina tatu za ufunuo kutokea hapo. Ufunuo wa kwanza unaitwa ufunuo wa mwili. Ufunuo wa mwili maana yake nini, pastor? Ufunuo wa mwili maana yake unaangalia jinsia, kwa sababu jinsia iko kwenye mwili wako. Unasema mimi siwezi kufanya hili jambo kwa sababu mimi ni mwanamke. Mimi siwezi kufanya hili jambo kwa sababu mimi ni mwanaume. Lakini pia nikisema ufunuo wa mwili naongelea nini? Nikisema ufunuo wa mwili naongelea swala la rangi ulionayo. Unasema mimi ni mweusi. So mimi kama mtu mweusi, unajua hata kuna kazi zingine ukienda kuomba hawawezi kukuchagua kama una rangi fulani. Wanaweza kuwa wanatafuta watu wanaong'aa. Mfano wanatafuta watu ambao watahudumia watu kwenye mandege, kwenye customer care, wakikuweka wewe ambaye uso wako ni kama wa kwangu, Bwana amekuumba kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha, na ninamaanisha kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha, takimbiza wateja kwenye biashara. Na hiyo haimaanishi kwamba eti kwa sababu wewe huwezi kukaa pale kwenye customer care, maana yake hakuna mahali unafiti. Kuna mahali unafiti ambapo wewe ukikaa hakuna mwingine anaweza kufiti hapo. Ufunuo wa mwili ni nini, pastor? Ufunuo wa mwili ni swala pia la ujana, utoto, uzee. So unasema mimi ni mtoto. Huo utoto ni kwa sababu ya mwili wako. Huo unasema mimi ni kijana tu. Huo ujana ni kwa sababu ya mwili wako. Unasema mimi ni mzee. Huo uzee ni kwa sababu ya mwili wako. So Mungu anapotaka kukutumia lazima uachane na hiyo issue ya mwili. Maana yake uachane na issue ya jinsia, uachane na issue ya rangi yako, uachane na issue ya wewe ni mtoto, umri wako, wewe ni mtoto, wewe ni kijana au wewe ni mzee. Lazima uweke pembeni kwanza, kwa sababu sio ujana au utoto au uzee unaofanya Mungu akutumie. Lakini nikizungumza pia ufunuo wa mwili, nazungumza kuhusu urefu na ufupi. Daudi anatokea mbele ya Goliati. Goliati alikuwa ni jitu, very tall, very big. Kwa lugha ya leo vijana Gen Z wangemuita Goliati ni mtu na nusu. So Goliati alikuwa ni mtu na nusu. Na Daudi ni kakijana kadogo. Tena wanakaangalia wanasema kana macho mekundu, kamepigwa na jua lile la kuchungia kondoo, kamepigwa na jua mpaka kana macho mekundu.
Lakini Mungu hakuangalia size ya Daudi, wala Mungu pia hakuangalia size ya Goliathi. Mungu aliangalia kuna ufunuo ambao Mungu anao kuhusu wewe. So namba 2 ni ufunuo unaitwa ufunuo wa damu. Ya kwanza nimekwambia ni ufunuo wa mwili. Ya pili, na hapo kwenye ufunuo wa mwili wala sijamaliza. Kuna wengine hapo nasema mimi nina kigugumizi, so siwezi kuongea vizuri. Kuna wengine wanasema pastor, mimi sijui Kiingereza. Mungu kwa anataka kunipeleka kunahitaji Kiingereza. So nasema sijui Kiingereza. That is not the issue. Issue ni kukubali, alafu hiyo itakuwaje? Mwachie aliyekuita. Ufunuo wa damu maana yake nini? Hii ndio ile ilimsumbua Gideoni. Angalia kitabu cha Waamuzi sura ya 5 ule mstari wa 15. Waamuzi sura ya 5 ule mstari wa 15. Hii issue ilimsumbua Gideoni sana. Hata Gideoni naye alisumbuliwa na aina hii za ufunuo. Kwanza ufunuo wa mwili. Akasema mimi ni mdogo katika kabila ya Manase. Angalia anasema Waamuzi au Walawi. Waamuzi sura ya 6. Ni sura ya 6, sorry. Sura ya 6 mstari wa 15. Sura ya 5 huko anazungumza mambo ya Debora. Sura ya 6 mstari wa 15. Gideoni akamwambia, anasema akamwambia, "Ee Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani?" Anasema anatazama jamaa zangu ndio walio maskini katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya babangu. Unaona hilo neno mimi ndimi niliye mdogo ni ufunuo wa mwili. So alikuwa anajiangalia kwa jinsi ya mwili. Niliye mdogo alikuwa anamaanisha mimi ni last born. So last born hakuna kitu naweza fanya. Last born ni mtoto wa mama. Na haya maono unayonipa ulipaswa umpe kaka yangu. Lakini pia angalia kingine anasema jamaa zangu ndio walio maskini. Haya maono ulionipa Mungu, kwetu hakuna hata mtu anaweza kunifadhili kiuchumi nikayaweza. So maana yake hii ndio ufunuo wa damu. Ufunuo wa damu maana yake nini? Ni kujiangalia kwa jicho la familia uliyotokea, kujiangalia kwa jicho la ukoo uliotokea, kujiangalia kwa jicho la kabila uliotokea, kujiangalia kwa jicho la taifa uliotokea. Unavyoanza kujiangalia kwa jicho la familia yako, unasema sisi kwenye ukoo wetu hakuna mchungaji hata mmoja. Unasikia mtu Mungu anamuita anasema kwetu wote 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 ni wanasiasa. Hakuna mfanyabiashara hata mmoja. Na Mungu amekuita kama mfanyabiashara. Unavyoanza kujiangalia kwa jicho la familia, jicho la kabila, jicho la ukoo, jicho la taifa uliotokea, maana yake unajaribu kujizuia kwa ufunuo wa damu. Kwa sababu kwenye damu Biblia inasema ndipo ambapo tunarithi mwenendo. Anasema tumekombolewa kwa damu ya Yesu ili tupate kutoka katika mwenendo mbaya tuliorithi kutoka kwa baba zetu. Kwa njia gani? Kwa njia ya damu. Sasa Yesu alipokuokoa alikuhamisha kutoka katika huo mwenendo wa kifamilia. Lakini pia Yesu alipoingia ndani yako amefanyika mkuu kuliko chochote. So maana yake hakuna kinachoweza kuzuia. Ufunuo wa tatu ambao ni wa muhimu sana na ndio ufunuo unaopaswa kutembea nao, ndio yule Yesu anawaambia jambo hili hujafunuliwa kwa mwili na damu, anasema bali umefunuliwa na Baba yangu aliye mbinguni. So ufunuo wenye nguvu na ufunuo wa kweli kuhusu maisha yako ni ufunuo ambao Mungu anasema kuhusu wewe. Mungu anasemaje kuhusu wewe? Anasema wewe ni ukuhani wa kifalme. So unavyotembea, jione kama mfalme, ishi kama mfalme, fanya vitu kama mfalme. Anasema ya kwamba wewe ni nuru ya ulimwengu. So maana yake umetumwa kuangaza, hujatumwa kusumbuliwa au kuzuiliwa. Maana yake ni kwamba kila unapokwenda you will shine in the mighty name of Jesus. Mungu anakuhitaji, anasema wewe ni chumvi ya dunia. Maana yake ni kwamba umekuja kuleta ladha. Ukiwepo wewe kuna vitu havitaharibika. Mungu anakuhitaji, anasema wewe ni kilemba cha kifalme kwenye mkono wa Bwana. Anasema wewe ni taji ya uzuri kwenye mkono wa Bwana. Mungu anakuhitaji. Kuna majina ambayo Mungu anakuita ambayo ukiyajua kuna jitu loko ndani yako linaamka katika jina la Yesu. Kama kuna mtu ambaye unanielewa vizuri kwa habari ya majina ambayo Mungu anakuita, hebu sema kwa jina la Yesu. Sema mimi ni kuhani wa kifalme katika jina la Yesu. Sema mimi ni hekalu la Bwana katika jina la Yesu. Sema mimi ni uzao mteule katika jina la Yesu. Sema mimi ni milki ya Mungu katika jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, mimi ni nuru ya dunia, nuru ya ulimwengu. Nitaangaza kila mahali ninapokwenda kwa jina la Yesu. Sema mimi ni chumvi ya dunia, nikiwepo mimi vitu haviharibiki kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sema kila ninapokwenda mbingu zimekwenda, kila ninapoingia Mungu ameingia ndani yangu, anaishi na ndani yake ninaishi. Anapokwenda nimekwenda, na ninapokwenda amekwenda.
Kwa jina la Yesu.
Wewe sio vile babu yako amekwambia. Babu yako alisema wewe ni useless. Wewe ni useful. Watu wamekulaani, wengine wamekutamkia mabaya, shangazi yako akakwambia tuone kama utaenda mbali. Nataka nikwambie wewe utaenda mbali. Wewe utaenda mbali. Amesema tuone kama utaolewa. Issue sio tu kuolewa. Yaani wewe sio tu utaolewa, utakuwa na ndoa ambayo ni talk of the town. Ni ambayo watu watakuwa wanasema mimi kama nikitaka kuja kuolewa nitataka nije niwe na ndoa ya aina hii. Don't be frustrated. Ukijua Mungu anasema wewe ni nani, hautachanganywa na watu wanasema wewe ni nani. Na sio tu ukijua, ukaamini hicho ambacho Mungu anasema wewe ni nani. So nirudi pale kwenye Ezekiel 22:30. Ezekiel 22:30. Maandiko yanasema Mungu akatafuta mtu miongoni mwao. So hata hapa tunavyoongea, usije ukafikiria kwamba mko wengi hapa kwa sababu hiyo Mungu ana watu wengi. Mungu anatafuta mtu, sio watu. Sikiliza. Wito wote wa Mungu hauji kwa ajili ya watu, unakuja kwa ajili ya mtu. So maana yake tukiwa hapa tunaweza tuko wengi. Na usije ukafikiri kwa wingi wetu kwamba ndio kama Mungu anakuwa amepata wengi. Hamna, hamna. Aliletwa Eliab kwa Samueli. Samueli akamwangalia akasema huyu sio yeye. Akaletwa kaka yake mwingine na Daudi, Shama, akaletwa pale naye Samueli akasema sio yeye. Akaletwa na watatu akasema sio yeye. Wakapitishwa wote akasema sio wao. Kuna mtu Mungu alikuwa anamtafuta. Hata hapa ninavyozungumza kuna mtu Mungu anakutafuta. Nasema kuna mtu Mungu anakutafuta. Nasema kuna mtu Mungu anakutafuta. Na Mungu anasema sio tu alikuwa anatafuta mtu, anasema alikuwa anatafuta mtu atakayesimama kwa ajili ya nchi. So maana yake ni kwamba angalia mambo ambayo Mungu anaweza kufanya akimpata mtu mmoja. Number 1, Mungu akimpata mtu mmoja anaweza akamtumia mtu mmoja kupata kizazi kizima. Naomba mshangilie Mungu kwa makofi mengi wakati baba yangu anaingia hapa. Weka makofi mengi, fanya vizuri, fanya vizuri. Na unaweza ukasimama kabisa, fanya vizuri. Weka na makofi mengi, weka na vigelegele, na vigelegele, na makofi, na vigelegele, na shangwe. Haleluya! Unaweza ukakaa sasa. Sina mashaka kuhusu maisha yako kubadilika. Haleluya. Sina mashaka kabisa. I'm not worried. So nimalizie kwa haraka haraka. Nimalizie kwa haraka haraka. So Mungu akimpata mtu mmoja, Mungu anaamini anaweza akaipata familia nzima. Mungu akimpata mtu mmoja, Mungu anaamini anaweza akaupata ukoo mzima. Mungu alimpata mwanamke mmoja anaitwa Rahabu, alikuwa kahaba. Ila Rahabu alipopatikana, maandiko yanazungumza yanasema Rahabu siku ile ya mwisho wakati watu ya Yeriko wanapigwa na kuangamizwa, watu wote waliokuwa wa ukoo wa Rahabu na familia ya Rahabu wote walikusanyika nyumbani kwa Rahabu wakaokoka. Wakapona na ghadhabu mbaya ya wana wa Israeli iliyokuwa juu ya watu wa Yeriko. So maana yake ni kwamba hayo unayosingizia kwenye familia yenu, ya kwamba familia yenu wamezuiliwa na vitu fulani, familia yenu sijui kuna maroho fulani, familia yenu kuna masuala ya kutokusoma, familia yenu kuna hayo yote unayoongea ni mtu amekosekana. Maana yake leo ukipatikana hayo mambo yanapaswa kukoma katika jina la Yesu. Nasema kwa sababu umepatikana leo, hayo mambo yatakoma kwa jina la Yesu. Lakini sikiliza pia, mbingu zikimpata mtu mmoja zinaweza kumtumia kukomesha giza na ufalme wa giza kwenye kizazi chake. Mmoja tu akipatikana, sio wengi. Alipatikana Musa peke yake, akaingia Misri. Musa anaingia Misri, Farao amekusanya wachawi wote, all the magicians were there. Wachawi wote, wasoma nyota wote, kila anayetumia nguvu za giza. Farao alikuwa ni mtu mwenye mamlaka juu ya nchi nzima, na walikuwa wanakusanyaga watu, wanaandaa kizazi. In fact, Farao ananifundisha kitu cha ajabu. Walikuwa wanakusanya watu kama alivyokuwa kama alivyokuwa kwenye kitabu cha Danieli akina Nebukadreza, wanakusanya watu alafu wanaanza kuwa train kwa issue ya uchawi. So maana yake ni kwamba walikuwa wanarithisha kizazi kimoja kwenda kizazi kingine swala la uchawi na manguvu ya giza. Kama ambavyo umekuja mahali hapa urithishe imani, na kutokea kwako urithishe kwa watoto wako. Timotheo imani aliyokuwa nayo ilitokea kwa bibi yake, na bibi yake akamrithisha mama yake.
Leo wanainuka wanawake mahali hapa wenye uwezo wa kurithisha Mungu wao kwa kizazi chao katika jina la Yesu.
Sasa Farao akakusanya watu wengi, wachawi wengi, wasoma nyota wengi, wanaotumia nguvu za giza wengi. Na kumbuka ni wale maexpert walikuwa wanakusanya. Halafu Musa yuko peke yake. Yuko pale na Haruni. Haruni kama msaidizi wake. Wanatupa fimbo zao chini, Musa naye anatupa fimbo yake chini. Na mchezo unaisha, Musa anashinda. Musa anaondoka, kesho yake tena anarudi. Ikafika mahali wachawi wa Misri wakasema, aisee, hiki ni chana cha Bwana. Huyu jamaa sio mtu peke yake, kuna mkono wa Mungu nyuma yake. Maana yake nini? Mungu anatafuta mtu mmoja ili akomeshe giza na utendaji kazi wa nguvu za giza kwenye ukoo wako, kwenye taifa lako,
Kwenye kizazi chako kwa jina la Yesu. Na kama ni wewe sema amen kwa sauti.
Sasa ni aina gani ya mwanamke? Mimi nitakupa tu sifa moja ya mwanamke Mungu anayemtafuta. Ni aina gani ya mwanamke Mungu anayemtafuta? Mungu anatafuta wanawake walio tayari kubeba wajibu. Wanawake walio tayari kubeba wajibu, ambao hawana visingizio, ambao wakiona jambo hawasubiri mtu mwingine, wanalikimbilia kama la kwao. Kitabu cha Waamuzi sura ya 5 ule mstari wa 7. Waamuzi sura ya 5 mstari wa 7. Na nitakueleza wanawake walio tayari kubeba wajibu ni wanawake wa aina gani kwa dakika chache. Waamuzi sura ile ya 5 ule mstari wa 7. Biblia inasema maliwali walikoma katika Israeli. Anaposema maliwali anaongelea watu fulani wakuu waliokuwepo ndani ya Israeli waliopaswa labda kuwasaidia wana wa Israeli. So anasema walikoma katika Israeli, maana yake waliisha. Alafu anasema walikoma. Anasema hata mimi Debora nilipoinuka. Alafu anasemaje? Nilipoinuka mimi. Hebu sema mimi ninapoinuka. Ninapoinuka mimi. Alafu anasemaje? Aliinuka kama mama katika Israeli. Maana yake nini? Sikiliza. Mungu anatafuta wanawake walio tayari kubeba wajibu, ambao hatasingizia mambo, hawatasingizia babu yake, hatasingizia mama yake, hatasingizia watu wengine, hatasingizia mazingira aliyoko, hatasingizia serikali. Wachana na issue ya serikali.
Wewe ukipatikana ni zaidi ya serikali. Wewe ukipatikana ni zaidi ya babu yako. Wewe ukipatikana ni zaidi ya ukoo wako. Wanawake walio tayari kubeba wajibu, piga kelele amen.
Wajibu gani Debora aliubeba? Number 1. Debora alisimama kama kiongozi wa kiroho. She stood as a spiritual leader. Biblia inasema Debora alisimama kama nabii. Maana yake nabii ni alisimama kama mtu ambaye yuko tayari kusikia sauti ya Mungu na kuileta kwenye kizazi chake. So alivyoona kwamba maliwali wamekoma, watu ambao wangeweza kuleta sauti ya Mungu kwenye kizazi chake wamekoma, akasema hii sio issue ya kumwomba tu Mungu alete mtu. Wengi mko hapo nasema Mungu lete mtu, wakati na wewe ni mtu.
Maana yake na wewe Mungu anaweza akakutumia.
So alisimama kama nabii kwenye kizazi chake. Maana yake alisimama kama mtu ambaye yuko tayari kuhakikisha sauti ya Mungu haikosekani kwenye kizazi chake. Uko tayari sauti ya Mungu isikosekane kwenye familia yako? Uko tayari sauti ya Mungu isikosekane kwenye ndoa yako? Hata kama hakutakuwa na nabii wa kuja kutabiria,
simama kama nabii kwenye maisha yako kwa jina la Yesu.
Na sio tu alisimama kama nabii. Hiyo Waamuzi sura ya 5 ule mstari wa kwanza. Waamuzi sura ya 5 ule mstari wa kwanza. Waamuzi sura ya 5 ule mstari wa kwanza. Okay. Waamuzi sura ya 5 ule mstari wa kwanza. Waamuzi sura ya 5 ule mstari wa kwanza. Anasema hivi, ndipo Debora na Baraka mwana wa Abinoam wakaimba siku ile. So unaona alikuwa anasimama kwenye, kwa hiyo kingine ni kwamba Mungu anatafuta watu watakaosimama kwenye wajibu wa kiroho. Unaona Debora alisimama kama nabii, na sio tu nabii, alikuwa ndio anayeamsha mioyo ya watu kwa ajili ya Mungu. Unaona hapa alisimama yeye na Baraka wakaanza kuimba. Hii kuimba ni kuamsha mioyo ya watu kwa ajili ya Mungu, ili waweze kwenda kuvipiga vita vilivyoko mbele yao. Tupate wapi mama hapa wanaweza kuamka usiku akaomba tena? Akaanza na pambio, ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Wakati anataka kwenda kuiendea familia yake na kutangaza wokovu kwenye familia yake, anatokea kwenye mahali pa kumjua Mungu na kutangaza kwamba hata hili linawezekana kwa jina la Yesu. Waamuzi sura ya 4 mstari wa 4, Debora anasimama anasema, basi Debora nabii mkewe Lapidothi. Wanawake wengi wakiolewa ni kama kuanzia hapo anakuwa yuko useless, anaona hakuna kingine anaweza kufanya.
Kazi yake inaishia kwenye kazi ya nyumbani tu. Wewe ni zaidi ya mtu wa nyumbani. Mungu hajakuumba kwa sura na mfano wake uwe tu hivyo ulivyo. You are more than that. Anasema, alafu angalia kingine, anasema ndiye aliyekuwa mwamuzi. So angalia wajibu mwingine ambao Debora aliubeba, alisimama kama mwamuzi. Mwamuzi maana yake nini? Alisimama kama mtu ambaye Mungu atamtumia kama silaha yake kwa ajili ya kuwapiga adui za wana wa Israeli waliokuwa wanawataabisha kwenye wakati huo. Kumbuka kwenye hiki kitabu cha Waamuzi, na hiki kimeandikwa kitabu cha Waamuzi, na Debora ameingia kama mojawapo wa mwamuzi. Moja ya kazi ya waamuzi, hata Samsoni kwa ukimsoma, ni kwamba Mungu alimleta ili akomeshe adui, akomeshe Wafilisti na adui zote za wana wa Israeli. So Mungu anainua mtu kwenye kizazi, na kupitia huyo mtu anaamini kwamba anaweza akakomesha uadui, akakomesha kila vita, akakomesha mabaya yanaweza kuinuliwa labda kwenye taifa au kwenye ukoo au kwenye kabila au kwenye familia. Mungu akamuinua Debora kama mwamuzi kwenye kizazi chake. Na in fact Debora hakuzaliwa kwa ajili ya hiyo kazi, ila alivyoona kuna gap akajiingiza. Si pale alisema Debora, mimi nilisimama. So aliangalia angalia, alipoona hakuna mtu kwenye nafasi akaamua kujiingiza kwenye nafasi. Kuna mambo ukisubiria Mungu akuite utachukua muda mrefu. Anasema ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Alafu anasema nao wenye nguvu ndio watakaoteka. Kuna nafasi kwenye ufalme wa Mungu, hata ungeomba utaomba kwa muda mrefu kuzipata. Hizi sio nafasi za kuomba, ni nafasi za kuteka, na wenye nguvu ndio wanaoteka. Na hiyo nguvu ya Bwana juu yako leo ya kuchukua hiyo nafasi kwa jina la Yesu. Hiyo nafasi kwenye taifa, hiyo nafasi kwenye familia, hiyo nafasi kwenye kanisa, hiyo nafasi kwenye siasa, sema naiendea kwa jina la Yesu. Sema naiendea kwa jina la Yesu. Usiseme kinyonge, sema naiendea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sema kila mahali ambapo panahitaji mtu kwenye ufalme wa Mungu, napaendea, napaendea kwa jina la Yesu.
Kuna mambo unahitaji kuendea, unaendea, unapaendea. So hapa anasema Debora aliamua kusimama. Debora aliamua kusimama kwenye nafasi, akasimama kama mwamuzi. Okay, jambo lingine la mwisho, Debora aliamua kusimama kama mama. Unaona pale kwenye Waamuzi sura ya 5 mstari wa 7 anasema maliwali walikoma katika Israeli, anasema walikoma hata mimi Debora nilipoinuka mimi mama katika Israeli. Mama maana yake nini? Alisimama kama mlezi. Leo unamwomba Mungu akupe ndoa, huna hata hekima ya malezi ya kulea watoto ambao Mungu angekupa. Na nilikuwa nasoma Yeremia, anasema Mungu amefanya jambo jipya, mwanamke atamlinda mumewe. So huna hata hekima ya kulinda mume wako. Kwa sababu ukiona nyumba yote inabomoka, Biblia inasema ni mwanamke mpumbavu ndo anayebomoa nyumba yake kwa mikono yake. Huna hekima. So maana yake nini? Tunapaswa tuone hapa akina mama ambao tukiwaona wao tunajua kizazi chetu kipo salama. Hata kama hujaolewa, issue ya kuwa mama sio issue ya kuolewa. Issue ya kuwa mama ni kubeba wajibu. Kuna mtu ameolewa na sio mama bado, amezaa na sio mama bado, bado watoto wake wanalewa na watu wengine. Issue ya kuwa mama ni issue ya kujitambua na kusimama kwa hiyo nafasi na kuamua kuwa mlezi kwa niaba ya wengine. Unaweza ukaenda kwenye familia ambayo ukakuta kuna kabinti kako pale kwenye familia, yani yeye kwa sababu ya uwepo wake kwenye familia ndio kama mama, yani mama yao asipokuwepo yeye ni kama mama kwenye hiyo familia. So akiwepo yeye na akiwepo mama yake hakuna kitu kinaharibika. Issue ya kuwa mama ni issue ya kujitambua. So Debora aliamua kusimama kama mlezi. Mlezi maana yake ni aliamua kusimama kama picha, aliamua kusimama kama figa ambayo watu wataiga hapo, watamuiga yeye, watamwangalia kama ambavyo Paulo anawaambia watu nifuateni mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. So Debora aliamua kusimama kama mfano, kuwa mama wa mfano, mwanamke wa mfano. Na sio tu wanawake walikuwa wanamuiga Debora, hadi wanaume ilibidi wakopi kwa Debora. Kiasi kwamba Baraka anasema siwezi kwenda vitani kama Debora hutaenda. So Debora alikuwa ni picha ya kuigwa hadi kwa wanaume. Simama kwa miguu yako. Esther sura ya 4 mstari wa 16. Esther sura ya 4 mstari wa 16. Anasema ukubali kubeba wajibu. Mimi nikiangalia hapa naona watu wakubwa sana ambao Mungu anakuangalia kwa jicho la kukutamani. Mungu akikuona haoni hivyo visababu unavyoviongelea. Hivyo visababu vinaweza kuondoka.
na anaweza akaviondoa. Esther sura ya 4 mstari wa 16. Mordekai anatuma watu kwa Esther. Anamwambia Esther, vipi kama Mungu alikuleta kwa ajili ya saa kama hii? Hujazaliwa kwa bahati mbaya kama uko hapa. Hata kama kuna matukio ya bahati mbaya yamekupata, ya kuvunja moyo, ya kukatisha tamaa, ya kurudisha nyuma, lakini hujazaliwa kwa bahati mbaya. Umezaliwa kwa sababu kwenye saa kama hii Mungu alikuwa anahitaji mtu kama wewe, atakayemtumia kuleta wokovu kwenye dunia yake, atakayemtumia kuleta majibu kwenye familia yake. Esther peke yake alisimama na taifa zima la Wayahudi likapata ukombozi. Unaweza ukawa uko hapo umebeba majibu ya familia yako, ila hujawahi kujiona hivyo. Wewe unachowaza ni ndoa tu. Hujawahi kujiona kama mkombozi wa taifa, mtu ambaye umebeba majibu. Kuna kitabu ambacho ungeandika, hicho kitabu kingesaidia mabinti wa hiki kizazi, na sio tu kizazi hiki, kama Mungu akitupa na kizazi kijacho, na kizazi kijacho akasaidiwa kwa sababu ya hekima ambayo wewe ungeiandika kwenye vitabu. Ila hujawahi kujiona hivyo. Ukikaa unaona baba yako akupeleka shule, ukikaa unaona kijana fulani aliingia kwenye mahusiano na yeye akakuacha, na akili yako ndio imebakia hapo. Wewe ni mkubwa kuliko matukio yaliyokutokea. Mordekai anamwambia Esther, inuka. Wajibu mwingine mkubwa ambao nataka tukaufanye kwa dakika chache ni wajibu wa kusimama kama mwombezi. Unasimama kama mtu unayeweza kuaminiwa na Mungu kwa ajili ya familia yako, ukaweza kuomba kwa ajili ya ukoo wako, ukaweza kuomba kwa ajili ya kizazi chako, ukaweza kuomba kwa dakika chache. Mwambie Mungu nisaidie. Fungua kinywa chako, mwambie Mungu nisaidie niweze kusimama kama mtu aliye tayari kubeba wajibu.
Daudi anamuona Goliati, Daudi anasema huyu hata kama wengine wanamkimbia, nitabeba huu wajibu. Watu walio tayari kubeba wajibu ni watu ambao wakiona Mungu wao anatukanwa, wakiona Mungu wao anaaibishwa, wakiona watu wao wanateseka, wanainuka wanasema hapana, hii haiwezi kuendelea. Maandiko yananiambia kwamba Daudi alipomuona Goliati akasimama kwenye nafasi, akasema mtu atakayemuondoa mtu huyu atafanyiwa nini? Wakamwambia Daudi hakuna jambo ambalo atafanyiwa. Daudi akasimama kwenye nafasi. Shida sio umri wako, shida ni nafasi na ukasimama kwenye nafasi. Leo mwambie Bwana kwa dakika chache ya kwamba Roho Mtakatifu, nipo tayari kusimama kwenye nafasi. Roho Mtakatifu, nipo tayari kusimama kwenye nafasi. Anatafuta mtu, anatafuta mtu asiye wa jinsia fulani. Amesema ni mtu, uwe ni mwanamke wewe ni mtu, uwe ni binti wewe ni mtu, uwe ni mtoto wewe ni mtu, uwe ni kijana wewe ni mtu, uwe ni mzee wewe ni mtu. Mwambie Bwana kwa dakika chache, nisaidie tena. Musa alikuwa ni mtu aliamua kusimama kwenye nafasi. Alipoona ndugu zake wanaolewa, akaamua kusimama kwenye nafasi kwa ajili ya ndugu zake, na Mungu akamtumia Musa kuwaondoa ndugu zake utumwani. Amwambie Baba, kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya ukoo wangu, kwa ajili ya taifa langu, kwa ajili ya kizazi changu. Hebu anza kuomba kama mtu mwenye bidii, anza kuomba kwa bidii, anza kuomba kwa bidii. Amwambie Baba, kutoa sababu inatosha, ile kujivutavuta inatosha, ile kulegea legea inatosha, ile kupoteza poteza muda inatosha. Sitakuwa kama yule mwanamke wa Wimbo Ulio Bora sura ya 5 ule mstari wa 2 hadi wa 7 ambaye tumesoma mwanzoni. Mwambie Baba, nasimama kwenye nafasi, nifanye mimi kuwa huyo mama ambaye wengine watamuiga, nifanye mimi kuwa huyo mlezi ambaye wengine watamuiga, nifanye mimi kuwa huyo mwamuzi ambaye uwepo wangu utaondoa uwepo wa adui, ambaye uwepo wangu utakomesha uwepo wa giza, ambaye uwepo wangu utakomesha uchawi, utakomesha vifungo vya ukoo na familia ninayotokea, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mwambie Baba, huyo mtu ni mimi, huyo mtu ni mimi, huyo mtu ni mimi, huyo mtu ni mimi uliyekuwa unamtafuta, huyo mtu ni mimi. Ninaivaa nia hii, ninaivaa nia hii. Hata Yesu anasema aliweka pembeni ile kuonekana kuwa sawa na Mungu, aliweka pembeni Akavaa namna ya mtumwa, maana yake akaamua kubeba wajibu. Yesu, ninaamua kubeba wajibu, ninaamua kubeba wajibu, wajibu kwa ajili ya taifa, wajibu kwa ajili ya ukoo, wajibu kwa ajili ya kizazi. Ninaamua kubeba wajibu. Nimepatikana leo, niko madhabahuni pako, nimepatikana leo.
Sema katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu. Ee Roho Mtakatifu, kwa sauti katika jina la Yesu. Ee Roho Mtakatifu, leo nimepatikana. Kuanzia sasa najivika ufahamu huu, najivika nia hii ya kwamba kuanzia leo nitabeba wajibu kwa jina la Yesu. Sitanyoshea wengine vidole, nitabeba wajibu. Sitakimbia kama watu wengine, nitabeba wajibu wa kuwa mama katika taifa hili, katika kizazi hiki, kwa jina la Yesu. Nitabeba wajibu kama Esther alivyobeba wajibu kwenye kizazi chake, kwa jina la Yesu. Nitabeba wajibu kama Hana alivyobeba wajibu wa kumleta nabii kwenye kizazi chake. Nitabeba wajibu kwa jina la Yesu kama ambavyo Ana binti Fanuel alibeba wajibu wa kuomba kwa ajili ya kuzaliwa kwa Bwana Yesu. Nitabeba wajibu kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi mengi.
Haleluya. Mchapie Bwana Yesu makofi. Mshangilie Yesu kwa vigelegele. Haijatosha, mshangilie tena Bwana. Mshangilie tena Yesu. Muadhimishe Bwana. Mungu amekuja akasema na moyo wetu. Haleluya. Mtumishi wa Mungu Pastor Makindi, tunakushukuru sana, na tumejifunza kwamba tutakuwa wanawake tunaobeba wajibu. Tutakuwa mama ambao tunabeba wajibu, sio watu wa kawaida. Mshangilie tena Yesu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Pastor Makindi. Sasa mwambie jirani yako, mwambie jiandae kuomba. Mwambie najua uliomba, lakini sasa utaomba tena na tena na tena mpaka jambo litokee. Katikati yetu yuko mpako wa mafuta wa Bwana. Bado haya makofi hayajatosha. Yuko mtu ambaye atatusaidia kutupeleka mahali pa siri pa namna ya kukaa na Mungu. Shangilie tena Bwana. Chapia Yesu makofi kwa ajili ya mpako wa mafuta wa Bwana Pastor Peter Maenge. Mshangilie Yesu. Baba karibu sana. Hey, mshangilie tena Bwana. Haleluya.